Kwa ufupi na SNS, wana GPS, wana Fuse, kama kuna mtu ambaye litamsaidia basi limsaidie. Na hii ndio itakuwa hekima au busara ya GPS kwa leo. Swala liko hivi: Mwenyezi Mungu anampa kila mtu fursa ya kufanikiwa. Na ni kwa sababu ametupa kitu ambacho kinaitwa free will, uhuru wa kujiamulia. Mwenyezi Mungu ametupa. Ila Mwenyezi Mungu huyo akatengeneza mfumo ambao unaongoza sisi maisha yetu na mafanikio yetu na maangamizi yetu. Sasa naomba tutafakari kitu kimoja, na tumeongea vizuri sana behind the camera. Ushawahi kufikiria gravity, ile gravity inayovuta vitu chini? Haijalishi wewe ni Buddha, wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo, wewe unamwamini Mungu, wewe umwamini Mungu, inafanya kazi yake vile vile. Chochote kinachotakiwa kuvutwa vinavuta. Haijali kwamba uliamka asubuhi ukafanya dhambi au ukaamka asubuhi ulifanya ibada. Ukiruka kutoka kwenye gorofa 10, gravity itafanya kazi yake, itakuvuta na utadondoka chini. Sasa kwa sababu Mwenyezi Mungu amepanga system na mfumo iwe hivyo, ndo system aliyoitaka yeye. Kwa hiyo maisha ambayo mtu unaishi kwa kiasi kikubwa ni matokeo ya kushikamana na system hiyo kiasi gani. Kadri mtu atakavyokuwa anaenda anakinzana na huo mfumo au hiyo system ambayo ameweka Mwenyezi Mungu, au kadri ya mtu atakavyokuwa anashikamana na kwenda na mfumo huo, basi maisha yake ndo yatakuwa ni matokeo ya yeye. Ukila hovyo ukaharibu afya yako, then ni wewe mwenyewe umeamua. Ukiwa unajitunza vizuri, then afya yako kwa kiwango kikubwa sana kitakuwa vizuri. Sasa nakwambia mfano, mtu akitaka kupata mtoto, ukikaa unafanya tu maombi kila siku ndani, unaomba unaomba mtoto, na wakati hujatafuta mwenza wako na hujapitia mfumo ambao ni system ya kupata mtoto ambayo inatakiwa mwanaume na mwanamke wakutane, then mwisho wa siku utapiga sana maombi, utapiga sana magoti, hakuna kitachotokea unless upewe upendeleo maalum kama aliyopewa Bikira Maria. Kwa hiyo ndio maana hata kwenye vitabu vitakatifu huku utasikia Mungu abariki kazi ya mikono yako, kwa maana kwamba ukifanya kazi ndio inakuja baraka na unapata riziki. Alafu tunabaki tutashangaa kwa nini kuna watu ambao wanafanya, tumetoka kuwataja hapa, wanafanya mauaji makubwa, wanafanya ukatili mkubwa, wanafanya wizi mkubwa, wanafanya ufisadi mkubwa, lakini wanafanikiwa kwa sababu Mwenyezi Mungu system aliyoweka ndio hiyo. Haijalishi wewe unaamini au huamini, tutaenda kuhukumiwa huko mwisho wa. Kwa hiyo maisha yetu ni tutakachokifanya, na ndio maana hata mimi nilisoma wakati nasoma Kenya, tulikosoma CSR, Christian Religious, kuna usemi mtanikosoa kama nani, Paulo anasema you reap what you sow, ulichokipanda ndo utakachokivuna. Kwa hiyo kwa part ya muhimu sasa kwenye haya yote niliyoyasema ni kwamba jinsi tutakavyoishi na watu ndo maisha yetu yatakavyokuwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu akiamua kukusaidia au akiamua kukupa riziki huwa hashuki yeye mwenyewe, ataipitisha kwa Sky, ataipitisha kwa Alimasubi, ataipitisha kwa Henry, Henry anamjua mtu, atapitisha huko. Kwa hiyo jinsi tunavyoishi na watu leo, huwezi ukajua kesho yetu itakuwaje. Kwa hiyo kuna mifumo, mtu umekaa bana, wewe unafanya maombi nataka six pack, na wakati ufanye mazoezi unakula machipsi tu, utafanya maombi mpaka mwisho. Kwa hiyo kanuni aliyoweka Mwenyezi Mungu haina ubaguzi. Wewe ni mwema, wewe ni mbaya, wewe unafanya ibada, wewe haufanyi ibada. Wale ambao wanashikamana na hiyo kanuni huwa wanafanikiwa kwa kiasi kikubwa, na wale ambao hawashikamani na hiyo kanuni kwa kiasi kikubwa huwa wanafeli. Kwa hiyo nimalizie tu kwa hiyo kwamba hii uwaga kuna sintofahamu kwamba okay, Mungu anapanga na sisi, kwa hiyo kama Mungu anapanga sisi tusifanye. Mungu unakutaka kushibe atakushibisha, lakini sharti yule. Kwa hiyo kwa ufupi nilitaka tu kusema, na hii imetokana na maongezi yetu ambayo tuliyafanya behind the scene. Kwa hiyo at the end of the day, yani summary yake ni kwamba Mwenyezi Mungu ameweka system ambayo haina upendeleo wala haina uonevu. Yoyote atakayecheza na hiyo system vizuri na akashikamana nayo, basi mafanikio yatakuwa kwake ya hapa duniani na huenda ya kesho akhera. Lakini yote ambaye ataenda kinyume nacho, basi tutabaki kumlaumu Mungu. Ni jambo tu ambalo we had a very good conversation behind the scene. Nikasema busara ya leo nigusie hiyo.
Asante sana, asante sana.
Asante.
Madini muhimu sana.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila Bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.